Serikali kupitia Shirika la Hifadhi la Taifa Tanzania TANAPA inaendelea kuimarisha miundombinu katika Hifadhi ya Taifa ya Tarangire kwa kujenga daraja jipya la Matete katika eneo la mto Tarangire, hatua inayolenga kuondoa kero ya usafiri hasa wakati wa mvua na kuongeza ufanisi katika shughuli za utalii. Omega Mlay ametuandalia taarifa tena nyingine.
Na ZBC, mkuu wa hifadhi ya taifa Tarangire, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Beatrice Kesi amesema ujenzi wa daraja hilo ni sehemu ya maboresho makubwa ya miundombinu yanayofanywa na serikali ili kuboresha huduma kwa watalii na kuhakikisha shughuli za utalii zinaendelea kwa ufanisi.
Daraja hili la Matete limeanza kutumika rasmi mwaka huu. Kama nilivyosema kwamba hifadhi hii imeanzishwa tangu mwaka 1970, mtaona ni changamoto zaidi ya miaka 50 tunayoipata katika kuvuka. Kwa hiyo mwaka huu, mwaka 2026, msimu huu wa mvua ndio mara ya kwanza daraja hili linatumika, na daraja hili limegharimu kiasi cha bilioni 1.1 na lina urefu wa mita 85. Kwa kweli ni daraja kubwa katika hifadhi ya taifa Tarangire na limekuwa chachu kubwa katika kukuza shughuli za utalii.
Lakini pia hifadhi inaendelea kuboresha miundombinu hususan kipindi hiki cha mvua, kuhakikisha wageni hawapati changamoto yoyote pindi wanapoitembelea hifadhi, ikiwepo kiwanja cha ndege cha Kuro kinatumika na kiko katika hali nzuri. Hifadhi inaboresha miundombinu ya majengo kwa maana ya kufanyia ukarabati, lakini pia kujenga majengo mapya. Kwa mwaka huu wa fedha kuna vyoo vitatu vya wageni vimejengwa, pia kutengeneza barabara katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo ujenzi wa madaraja makubwa.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waongoza watalii ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire na wameeleza furaha yao baada ya matumizi mapya ya daraja hili ambalo limejengwa ili kuwasaidia kuvuka bila shida haswa wakati huu wa mvua.
Kiukweli zamani tulikuwa tunateseka sana kwenye ile daraja pale, kama unavyoona sasa hivi maji yanapita juu. Kwa hiyo kiukweli toka mlivyojenga hili sasa, kiukweli mimi niseme hifadhi hapa amepambana sana na waendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Tunapita bila shida hata uwazi.
Ukiangalia kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka kupita hapa darajani ambayo liko pale chini. Sasa hivi hapa hatuteseki tena, tunapita juu hata mvua inyeshe kubwa kiasi gani.
Ni katika daraja la Matete lililopo ndani ya mto Tarangire katika hifadhi ya taifa ya Tarangire, ambapo hapo awali daraja lile ndo lilikuwa linatumika na kwa sasa limefurika maji. Kwa sababu ya jitihada kubwa za serikali limehakikisha kwamba linajenga daraja hili, na kwa sasa hivi daraja ambalo linatumika na kusaidia watalii kupita bila bugdha, lakini pia kuondoa changamoto za miundombinu ndani ya hifadhi hii. Nikiripoti kutoka katika eneo la hifadhi ya taifa Tarangire, mimi ni Omega Mlai wa ZBC.
Asante Omega Mlai kwa taarifa hiyo.